Na moja kwa moja niko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Andrew Baigezi Nehemia kutoka Mwanza, Tanzania. Andrew Baigezi Nehemia, tunaona pale Kenya kuna maandamano makubwa sana ambayo yanasababisha uhatarishi wa maisha ya raia wa Kenya, lakini vile vile hata tumeona polisi wakiingia mtaani kuweza kusambaratisha waandamanaji. Vile vile hivi sasa mtu mmoja mpaka sasa amekwisha fariki na waandamanaji zaidi ya 100 wameweza kujeruhiwa, na tumeshuhudia kuona kwamba mtu maarufu amekamatwa ambaye ni mchekeshaji Eric Omondi. Sasa kinachoendelea Kenya, wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa unaonaje kwa mtazamo wako?
Kwenye masuala mazima ya kisiasa unaweza kusema kwamba uongozi kila siku ni kitu cha msingi sana. Uongozi bora. Unajua pasipo na uongozi bora lazima pawepo na machafuko. Haya maandamano ya Kenya kwamba watu wanasambaratishwa na baadhi ya tumeona askari wakiwasambaratisha. Hiyo yote ni kwa sababu wanatamani kuona kwamba labda Kenya haya maandamano yaweze kuisha kwanza, na kama kuna hoja ambazo watu walizonazo kutokana na yanayojiri pale Kenya, wanaweza wakawasilisha kwa serikali kwa njia ya kiusalama pasipo kuanza kuandamana. Unajua mnapoandamana siku zote mnahatarisha amani ya sehemu fulani pale mnapoishi kwenye nchi yenu. Kwa nini muandamane? Cha msingi ni kukaa pamoja, mkaandika yale ambayo mnayahitaji, mkaona kama serikali haiko vizuri kwa kile ambacho nakifanya, mnaweza mkatoa maoni ili kabisa muweze kusikilizwa pasipo kwenda barabarani. Mpaka sasa hivi tumeona vifo vinaripotiwa kama kuna baadhi ya watu wanakufa, umeona. Lakini vile vile tumeona wengine wanakamatwa, watu maarufu kama huyo ambaye mmemsema, mchekeshaji huyo. Ni lazima labda wanaona huyu mtu ana influence fulani, umeona, katika kusababisha watu wanaingia katika ile maandamano.
Bunge la Kenya lilipitisha mswada wa kupandishwa kwa kodi katika nchi ya Kenya, ndipo chanzo cha maandamano kuanza kutokea. Sasa wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, nini Rais Ruto afanye ili kuweza kuepusha vurugu ambazo zinaendelea hivi sasa?
Rais awe na msimamo. Kama rais akiwa na msimamo kwa mambo yanayojiri pale Kenya, kama bunge wamekubaliana kuhusiana na masuala mazima ya kodi, ni lazima waweze kuhakikisha kama wakubaliane wote kwa pamoja, bwana, hapa Kenya hatutoi kodi kwenye mambo fulani na fulani fulani. Kama wamekubaliana kwa mambo yote, pia haina shida, wanaweza wakahakikisha kwamba hapa hatutoi kodi, iwe kwenye biashara fulani, iwe labda kwenye masuala mazima ya usafirishaji. Wakubaliane tu. Kama rais amekubali yeye kwamba kodi haitolewi, haitolewi, ndo uamuzi wa rais, ndo mtu mwenye sauti.
Wananchi wa Kenya walidhani kwamba kuingia kwa Rais Ruto madarakani kutasolve mambo mengi sana kwenye upande wa uchumi wa Kenya, lakini tofauti inakuja kufuatia Rais Kenyatta kumaliza muda wake na kuingia Rais Ruto. Wanaona kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya kila siku katika nchi ya Kenya. Labda nini ambacho kinabadilika kwenye uongozi wa Ruto tofauti na Kenyatta?
Kile kiongozi anapoingia anaingia na falsafa yake na anaingia na kile kitu ambacho yeye anakiamini, anachoona kwamba ni bora. Rais Kenyatta alikuwa na msimamo wake na falsafa zake ambazo alikuwa anaziamini. Tukija kwa Rais Ruto pia naye ana falsafa zake ambazo anaziona, anaziamini kwamba zikienda hivi, ndio maana ameweza kukaa na wabunge wakakubaliana kwamba tutoe kodi hapa Kenya kwa vitu kadhaa, umeona. Sasa tukiangalia Rais Kenyatta, yeye hivyo vitu alikuwa hana. Kwa sasa anapoingia kiongozi yoyote yule anakuwa na msimamo wake tofauti na yule ambaye ameingia. Tumeona nchi nyingi sana. Tumeona hapa Tanzania hayati Magufuli alikuwaje, tumeona Samia alivyoingia madarakani amekuja na falsafa gani na yeye. Unajua yani ni namna ambavyo kiongozi anavyoamini katika uongozi wake kwamba nikifanya kitu hiki kinaweza kikaleta manufaa mazima au wananchi wangu wanaweza wakaishi katika maisha mazuri. Kwa hiyo utofauti wa Kenyatta na Ruto tunaweza tukaangalia katika utendaji kazi wao walivyokuwa wanafanya. Kama huyu alikuwa anapenda hiki na huyu alikuwa anapenda hiki, wote ni viongozi na tuweze kuwasikiliza. Unajua kiongozi anapokaa anakuwa na wazo kwamba nikifanya hivi madhara gani ambayo yatakuja kutokea. Wale ni wasomi, wanakaa na wasomi wenzao, wanajadili, wanaona tufanye hivi na hivi, kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri.
Kwa kumalizia, labda Andrew Nehemia, Wakenya wengi wanaona kwamba afadhali ya Raila Odinga angepata urais pale Kenya, lakini inatoa taswira gani kwa uchaguzi ujao kwa Odinga na Ruto endapo Ruto atagombea tena?
Unajua kwenye masuala mazima ya kiuchaguzi, masuala ya kisiasa ni masuala ambayo ni asiri sana.
Kuna baadhi ya wanaona kwamba Ruto anachokifanya ni kibaya, lakini kuna wengine wanaona anachokifanya Ruto ni kizuri. Lakini bado kuna watu wanaamini Raila Odinga anachokifanya ni kizuri, lakini bado kuna wengine wanaamini kwamba anachokifanya Odinga ni kibaya. Sasa tukija kwenye masuala mazima ya uchaguzi, hapo inakuwa kwa kusema wale vijana wa sasa wanasema ni kubeti. Ruto anaweza kujiamini kwamba msimu inayokuja msimu ujao wa uchaguzi kwamba anaweza kashinda. Lakini pia Raila Odinga naye akajiamini kwamba atashinda, lakini atakayetoa maamuzi ni mpiga kura. Kura ni siri. Kwa hiyo kila ambacho atakitoa, ambacho yule ambaye atapiga kura atasema nampa mtu fulani, mwisho wa siku unajikuta anashinda yule ambaye alikuwa mtegemei.
La mwisho kabisa, nini kifanyike kwa Wakenya na uongozi mzima wa nchi ya Kenya kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa?
Wananchi wa Kenya watulie, wakae wa kutulia, waache maandamano. Pengine wa viongozi wao wapeleke maoni yao kile ambacho wanakitaka. Sio lazima maandamano. Maandamano ni ishara ya vurugu, maandamano ni ishara ya vita, maandamano ni ishara ya vifo pia vinaweza vikatokea. Umeona? Kwa hiyo watulie. Kwa viongozi nao, viongozi waweze kukaa, waone kwamba wananchi wanahitaji nini, wanachokihitaji kweli ni sahihi, wakubaliane nacho au vipi. Kwa hiyo watakapofanya hivyo, mambo yote yatakuwa sawa.
Asante sana Andrew.
Nashukuru sana.
Naam, Andrew ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka nchi ya Tanzania hapa mkoa wa Mwanza. Sina la ziada, jina langu ni Victor Moshi.